SEACOM ni kampuni ya kibinafsi ambayo inamilikiwa na kampuni nne na zinafahamika kama IPS, Remgro, Sanlam Convergence na Brian Hurley ambayo makao yake makuu ni nchini Afrika Kusini hapa barani Afrika. Kampuni hii inamiliki mfumo wa kwanza wa nyaya za intaneti chini ya bahari, na kulingana na kampuni hiyo, mwaka 2009 SEACOM ilizindua mfumo huu ambao unatoa huduma kwa nchi zilizopo mashariki na kusini mwa bara hili la Afrika, zikiwemo Afrika Kusini, Msumbiji, Kenya, Tanzania, Uganda, Djibouti na kuliunganisha bara hili la Afrika na bara za Ulaya na Asia. Kwa sababu ya miundombinu bora ya kiteknolojia iliyokuwa nayo barani Afrika, ikiwemo nyaya nyingi za chini ya bahari, huduma za intaneti ambazo zinaweza kutumiwa kote barani Afrika zinazojulikana kama IPMPLS na Metro Fiber zilizopo kwenye miji mikuu ya Afrika, SEACOM inafanya mawasiliano kuwa rahisi ndani ya bara hili. Sasa je, vipi kuhusu kampuni ya EASSy? EASSy inafahamika kwa kifupi kama Eastern Africa Submarine Systems, yani mfumo wa baharini mwa Afrika Mashariki. Mfumo huu una nyaya chini ya bahari zenye urefu wa mita 10,000 katika vituo vilivyopo kote katika nchi 9 zikiwemo Sudan, Djibouti, Somalia, Kenya, Tanzania, visiwa vya Komoro, Madagascar, Msumbiji na Afrika Kusini. Na vilevile hutoa huduma za intaneti kwa takriban nchi 12 za Afrika Mashariki. Kulingana na taarifa zilizochapishwa kwenye tovuti ya kampuni hii, mfumo wa EASSy ulianza kufanya kazi mwezi Julai mwaka 2010 na unajumulisha mifumo ya nyaya mbili aina ya fiber zilizotengenezwa na teknolojia ya gigabaiti 85 kwa sekunde moja na mfumo wa Dense Wavelength Division Multiplexing inayowezesha kiasi kikubwa cha data kupitia kwenye mfumo mmoja wa mtandao na kuongeza kasi kwa kiasi kikubwa kuliko kawaida. Kufikia sasa mfumo huu umeboreshwa zaidi na teknolojia inayojulikana kama Ciena GeoMesh Extreme na kufikia kasi ya TBPS 36 ambayo ni teknolojia sanifu ya mtandao inayotegemewa juu ya ardhi na chini ya bahari, inayounganisha vifaa vya mitambo ya kompyuta na programu zinazoweza kukamilisha majukumu mbalimbali ili kuwezesha makampuni ya mitandao yenye mifumo chini ya bahari kuongeza uwezo wao wa kubeba taarifa, kulinda viwango vya msururu unaotokana na hitilafu za nyaya ambazo zinaweza kuepukika na kupunguza gharama ya umiliki wa biashara za mtandao na kulinda mapato na faida wanazopata. Sasa, kulingana na ripoti iliyowasilishwa na tovuti ya Many Possibilities inayofuatilia miundombinu ya mawasiliano barani Afrika, Afrika inamiliki EASSy kwa asilimia 90 licha ya kuwa umiliki huu unafadhiliwa na uwekezaji mkubwa wa taasisi za kifedha za maendeleo yani DFIs zikiwemo Benki ya Dunia, IFC, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIIB, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Shirika la Uwekezaji la Ufaransa AFD na Benki ya Uwekezaji ya Ujerumani KfW. Hivyo basi, huduma za kampuni hii EASSy na SEACOM ni muhimu na sio tu kwa eneo hili la Afrika Mashariki bali Afrika zima na kote ulimwenguni. Kwa hivyo kutokuwa na huduma muhimu za intaneti kunaathiri mawasiliano yangu na wewe kupitia simu au kompyuta kote barani Afrika na vilevile ulimwenguni.